Kaenda kakaza mguu kapiga msumari. Sio goli jepesi hata kidogo, lakini kubwa kuliko lote, waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya soka Watanzania, tunapokuwa redioni tunataka kusikiliza, tunataka tusikilize uchambuzi wenu, tunataka tuone maandiko yenu. Andiko la Prince Mpumelelo Dube, goli 9, goli 9, assist 7, amwandiki.
Hawalisemi, hawataki kusema, ndio huyo huyo alikuwa hafai, hawezi sijui kuwavusha.
Lakini akiwa hajafunga Dube ana kiwango kibani, rahisi nyie kusema. Lakini Dube ana goli 9, assist 7. Nitafutieni huyo striker ambaye yuko kwenye ligi yetu sasa hivi ana namba za namna hiyo. Mzize ana goli 10 kwa kiwango cha Mzize, mfungaji bora wa msimu uliopita kwenye mashindano ya CRDB. Msimu huu kufunga goli 10 mpaka sasa hivi ni kitu kizito. Waandikieni wa Tanzania, mkifika redioni mchambue. Mchambuzi unafika redioni, harusi ya Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto na Aziza Kiwana, wewe inakuhusu nini?
Wewe inakuhusu nini? We nani?
Kinachokukera nini?
Nini?
Au alikuwa wako? Ila huwezi kutembea na Mobeto yule.
Uliokuwa wako alafu upigi mswaki wewe yule mchambuzi ambaye apigi mswaki.
Yule hawezi kutembea na Mobeto.
Sasa
Isi waume jamani, Watanzania tunataka tuone. Watanzania tunataka mnaandika nini?
tuone
Mnataka kuandika nini? Sisi tunataka tuone mnaandika.
makala kama anavyoshinda bouncer, na yeye muandikieni
Dube ana makala yake. Tunataka tuone makala ya Dube. Wachambuzi tunataka tusikie Mzize kwa kiwango chake. Sio mnaandika andika tu
Dube waandike makala gani unaotaka wewe?
tena. He, kumbe nipo chumvi ya mawe, semaji la Molokidi. Eh bwana, wewe una mmoja kati ya wachambuzi wanaoandika makala vizuri wewe. Unataka mimi leo tu baadaye saa 2 nakagua.
Alafu sio kasababisha tukakukunja hapa.
Napita kwenye peji yako nione makala ya Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme ana goli 9, lakini akishinda bouncer, hey, huyu sijui wanajua wenyewe bouncer ana goli ngapi.
Mpumelelo Dube ana bouncer ana goli ngapi? Penati kibao.
Sasa Mzize ana penati
Dube ana penati, goli zake 9 na ana assist 7. Hivi goli 16 kachangia kwenye michezo 20, sijui michezo 20 huwa 20.
kweli
Goli 10 na ngapi hizo? 16.
Nidhamu iwepo.
Amuoni hata huruma hata kumwandikia makala mchezaji kama huyo.
Godi tu ama
Au mpaka sisi tumwambie nani huyo?
Kuna mtu aliniambia magoli ya Dube akifunga tatizo anafunga labda timu sio yale magoli ya thamani kwa timu, kwa maana akifunga labda
Abubakar.
sio samani tena.
unakuta timu imeshinda magoli 3 mpaka 6 tofauti na
Atuanzie leo basi.
Subiri
wenzake.
Haya leo ngapi ngapi?
Mpumelelo Dube, subiri kwanza Isa Dede. Hilo swali la uzushi.
Leo ngapi ngapi?
Kama ya leo
Leo ngapi ngapi?
Nisikilize kabla leo. Unakumbuka mechi ya hat-trick? Alianza kufungua dimba nani? Alopiga Dube hat-trick mechi.
alifunga yeye, yani kwa maana matokeo ya jumla alikuwa mangapi?
Sasa kashinda goli 3, si ndio? Na ile game iliisha ngapi ngapi?
Dirisha goli 6.
Goli 6.
Sio si iliisha 6
Kwa maana yake
6.
Aloshinda 3.
timu inakuwa imepata magoli mengi, ndio maana
Sasa si ya kwake kafungua.
Hapana bwana. Mimi sidhani kama iliisha goli 6.
Alafu hakuna goli ambalo halina faida shekhe. Magoli yetu yote yana faida. Hii ligi inaweza ikafika sehemu kwa kutabingwa wa magoli haya. Utatulaumu.
Turudi kwenye mchezo wa leo, wanasema Singida Black Stars kipindi cha kwanza walianzisha wachezaji ambao hawakutegemewa ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza na leo hawajaanza.
Wanataka wawapangie Singida.
Ndio sababu ya nyie kupata matokeo kipindi cha kwanza na kuwa
Namba nani?
Anasema nani? Kwanza anasema nani?
watu.
Alafu mimi namjua kaka Mswaki.
Watu gani? Washakwa wanapangia timu wachezaji.
Unampangia Singida tena cha kufanya.
Yani haya basi waende tukitaka kucheza timu yoyote wachambuzi waungane basi wakatengeneze kikosi.
Wakamsaidie kocha.
Wakamsaidia huyo kocha tunacheza naye. Kama wanaona kikosi kilichopangwa leo na Singida hakifai kilichoanza, wao wanataka kikosi cha pili, si ndio cha Soa aliyochofunga.
Akifai.
Sasa tukicheza na timu nyingine, wachambuzi wao wanapanga timu ya hiyo hiyo tunaocheza nayo Yanga. Wao au unasemaje? Au tupate shairi hilo? Tupate shairi la kupangia.
Hiyo inatosha.
Watu pangia tena.
Inatosha. Inatosha, inatosha.
Usiku mwema.
poa poa.
Mpira tungejua ndio professionalism. Leo ndio ilikuwa siku ya Yanga kujua madhaifu ya management yao. Leo ndio ilikuwa ni siku ya Yanga wanachama kupiga kelele kwa nini wachezaji wao wanapenda starehe kuliko kazi.
Wanapenda
Starehe kuliko kazi.
Chuma, unataka kusema Young Africans pengine si bora, ila hizi wanazozipitia ndo zinafanya wajione wao ni bora.
Young Africans ni bora, lakini mambo mengi sana nje ya uwanja ya kuandaliwa matokeo. Amini ninachowaambia, mechi ijayo ya Simba Sports Club na Singida Black Stars, wale wote ambao wameanzia benchi leo hii watakwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na itakuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba KMC hapa. Kamata maneno yangu, wana Simba wajipange. Amini ninachokwambia, nilisema Young Africans inaweza kuchukua ubingwa msimu, lakini iko hoi sana kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto kubwa, ila kwa sababu ya nguvu ya nje, na ndio maana haya yote yanatengenezwa. Na moja kati ya kitu kingine ambacho lazima watu washangae, huji kusikia mchezaji wa Everton anamshukuru bosi wa Liverpool Arne Slot, namshukuru meneja. Upuuzi kabisa.
Kwani ni dhambi kumshukuru meneja?
Au unamshukuru ndio bosi wako? Kwani usiwashukuru viongozi wako wa Singida Black Stars?
Pasina kupepesa macho, clean sheet kwa Young Africans imekuwa ngumu.
Ni muda sahihi wa kusema kuanzia kwa Diarra na mabeki wake wametota msimu huu,
Hii ligi ingekuwa na ushindani bora bila mambo ya nje ya uwanja, Young Africans ingeruhusu goli nyingi sana mpaka dakika hii. Ila kwa sababu mengi yanalindwa nje ya uwanja, huwezi kunielewa. Ndicho ambacho kimetokea hata leo katika mechi. Amini nyewe ni waandishi wa habari. Moja kati ya mechi ambayo mngeenjoy kuitazama ni ya leo, kuona intensity ya hali ya juu. Lakini moja kati ya mechi mbovu zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania katika msimuni hii hapa. Yaani ni heri uangalie mechi ya Tabora United na Ken Gold, lakini sio ya leo. Mechi mbovu kabisa.
Ambokile wanasema kwamba kumekuwa kigeugeu, unabadilika badilika. Kuna nyakati unaisikia Young African performance yake, lakini kuna nyakati unakuta unabadilika, unakuta wachezaji ambao mwanzo uliwasikia.
Sikiliza, mpira ni science. Washabiki wa Yanga wenyewe wanaelewa. Timu yao ilikuwa imeflop, wanajua timu imeflop, si ndio? Kwa nini nikisema mimi ni kosa? Mpira ni science. Uwezo ukazungumza yale yale ambayo yani leo niseme yani Yanga ya Gamondi, kwa nini ndio hii? Hapana, mpira ni science. Yaani leo mchezaji Azizi najua ni mchezaji bora, si ndio? Leo kacheza chini ya kiwango, nisiseme? Nitasema hapo ni kigeugeu, nasema uhalisia. Ila moja kati ya kitu ambacho kimewaangamiza Watanzania wengi, walikuwa na wachambuzi ambao wana mahaba na timu zao, wanapewa vitu, na ndio maana wengi wameharibika. Mchambuzi wa mpira anasema uhalisia wa kitu kinachoonekana. Leo kimekaa vizuri, atakwambia kimekaa vizuri. Leo kimekaa vibaya, atakwambia kimekaa vibaya. Ila kwa sababu wengi walikuwa ni watu ambao wa upande fulani. Mimi sina upande shehe, nitakwambia ukweli. Timu yako mbovu, nitakwambia mbovu. Leo imecheza vizuri, nitakwambia imecheza vizuri. Timu yako imefanya vibaya, nitakwambia imefanya vibaya. Hii ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ni kimoja Tanzania. Kwa leo binafsi nimesikitika kuona mechi mbovu sana. Yes, asanteni. Wanaifanya ni kubwa, lakini ifike mahali kwamba tufuate utaratibu kama vile ambavyo wenzetu wamefanya. Moja kati ya mechi ambayo ingekuwa bora zaidi Tanzania ni mechi kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Kamata maneno yangu, dirisha kubwa lijalo, wachezaji wengi kutoka Singida Black Stars watakwenda Young Africa.
Tuseme Singida Black Stars ni kama daraja la kwenda Young Africans.
kwa maana Singida
Amini ninachokuambia, sio daraja, ni uchochoro tu anaopitia huko. Amini ninachokuambia, huwezi kunielewa. Na mimi nataka mtu anayejibu hoja, sio kutishana. Njoo na hoja mezani tuongee mpira.
Kumbe kuna watu wanakutisha.
Hakuna mtu akunitisha. Ila ndio kasumba ya Tanzania.
Chuma, tuje uwanjani sasa. Umemuona Stephane Aziz Ki bwana harusi amekuwa man of the match leo, umeridhishwa na uchezaji wake?
Kwanza nimeshangaa mechi ya leo haikudeserve kuwa na man of the match. Kwa ubovu wa mechi ya leo sikuona man of the match hata kidogo. Ifike wakati kuna muda hakuna haja ya kumpa mtu man of the match kwa mechi kama hii. Katika kitu ambacho wana Young Africans leo washabiki wangeenjoy ni kuona intensity ya mechi zote. Unalipata vizuri? Yaani hii game kweli wana Yanga wanashangilia.